Serikali imeamua kuzirejesha kwa Jeshi la Kujenga Taifa kambi tano zilizokuwa zimesitisha kutoa mafunzo hapo awali ili kuliongezea uwezo jeshi hilo. Hayo yamesemwa na mwakilishi wa mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa, Brigadia Jenerali John Mbungo, wakati wa sherehe za kufunga mafunzo ya awali ya kijeshi kwa vijana wa Operation Magufuli kujitolea awamu ya pili katika kikosi cha 835 KJ Mgambo JKT wilayani Handeni mkoani Tanga.
Serikali imerejesha kwa Jeshi la Kujenga Taifa makambi yaliyokuwa yamesitishwa hapo awali mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa ili kuliongezea uwezo zaidi. Makambi hayo ni pamoja na 1, 826 Mpwapwa Dodoma, 2, 839 Makuyuni Arusha, 3, 845 Itaka Songwe, 4, 846 Ruwa Rukwa pamoja na 847 Milundikwa Rukwa. Ni imani ya mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa kuwa serikali itazidi kutoa mchango wa hali na mali ili kuzidi kuboresha miundombinu ya vikosi vya JKT na hatimaye kuwawezesha vijana wa Kitanzania wenye sifa za kujiunga na mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa kwa kujitolea na pia kuchukua vijana wengi zaidi kwa mujibu wa sheria wanaomaliza kidato cha sita.
Kambi hizo zilifungwa mwaka 1994 mpaka 1997 kutokana na gharama kubwa za uendeshaji, ambapo hivi sasa gharama za kuendesha kambi hizo zinatolewa na JKT wenyewe kupitia miradi mbalimbali ya jeshi hilo. Mkuu wa mkoa wa Tanga, Martin Shigela, amesema kurejesha kambi hizo kutasaidia vijana wengi kupata fursa ya kujiunga na JKT kwa kuwa mafunzo hayo ni muhimu kwa sasa.
Nendeni mkawe mfano bora wa kuigwa. Wazazi wamekuja hapa kushuhudia. Kama ulizoea kuamka saa 5, sasa unakuwa mfano bora wa kuamka saa 12. Kama ulikuwa huwezi kufanya baadhi ya kazi, sasa una uwezo wa kuzifanya hizo kazi. Kama ulikuwa huwezi kuzalisha, sasa unaweza kuzalisha. Kama ulikuwa huwezi kufuga, sasa una uwezo wa kufuga. Kama ulikuwa huwezi kuwa mkulima bora, sasa unaenda kuwa mkulima bora.
Jumla ya wahitimu 1078 wamehitimu mafunzo hayo, huku wengine watano wakishindwa kuhitimu kutokana na sababu mbalimbali.